Halo, habari. Karibu katika sehemu ya kwanza ya simulizi yetu nzuri ya Liwalo na Liwe. Na tunaanza kama ifuatavyo. Hii ni simulizi fupi tu ya maisha. Kitanda cha kamba nilichokuwa nimelalia kilinifanya niyapate vyema maumivu makali mgongoni na upande wa shingoni. Ni siku kadhaa tu nyuma nilikuwa nimetoka katika kulalia magodoro ya kunesa na vitanda vya kifahari, lakini leo hii nilalala kwenye kitanda kinachonipa maumivu kweli. Lakini sasa nilikuwa katika kitanda cha kamba. Naam, kitanda kile kinanifanya nikumbuke kuwa sasa sikuwa shuleni tena, bali nilikuwa nimerejea nyumbani kwetu, kijiji cha Jang'ombe. Nyumbani ni nyumbani. Kila kitu kilikuwa hakijabadilika, tofauti na watu wa kijiji changu kubadilika umri, urefu, unene na wembamba. Hakuna kingine kilichokuwa kimebadilika. Akili na uwezo wa kufikiria ulikuwa ule ule. Nilitamani kubadilisha kila kitu kwa muda mfupi sana, lakini sikuona kama inaweza kuwa rahisi kiasi kile. Basi yakawa mawio kisha machweo. Siku zikaendelea kuhesabika hadi ile siku ambayo niliamua kuuvunja ukimya. Niliamua kuanza na mama yangu mzazi, maana huyu ndiye angeweza kunielewa, kisha na yeye amueleweshe baba yangu. Basi nafsi yangu ilikuwa haina amani tangu nilipozungumza na dada yangu. Dada yangu huyu alikuwa anaitwa Elizabeth. Kuna jambo zito sana ambalo alinieleza nikiwa kama kaka yake ambaye walau nimefanikiwa kupata elimu ya darasani. Yeye alikuwa hajaenda shule kabisa kwa sababu tu kuna dada yangu mkubwa alikuwa amezaa na hivyo alitakiwa kumsaidia kulea mtoto. Sasa Eliza alikuwa na miaka 17. Hakuwa akijua kusoma wala kuandika kwa sababu yeye hajabahatika. Lakini mdogo wangu yule alikuwa na akili ya kuzaliwa na nilizidi kuamini kwamba hilo lilitokana na maneno aliyozungumza na mimi. Akasema, Alex, kaka yangu pekee unayeweza kunielewa, naomba unisaidie. Bado mwezi mmoja tu lile zoezi la ukeketaji lifike tena. Nimejaribu kukwepa kwa miaka yote hiyo, lakini safari hii sina namna, naona naenda kukeketwa kaka. Sina elimu kaka yangu, lakini najua ukeketaji si jambo jema hata kidogo. Wewe ni msomi kaka, nisaidie. Maneno ya mdogo wangu akiwa katika huzuni kuu yalizunguka katika kichwa changu na kuitesa nafsi sana, hasa hasa pale nilipokuwa nakutana na yeye kila asubuhi na kuniuliza nimefikia wapi. Naam, sasa nimeamua kuvunja kile kimya. Nikaketi na mama yangu mzazi na kuanza kumwelezea juu ya madhara ya kukeketa watoto wa kike. Nilijaribu niwezavyo kumfafanulia, lakini baada ya maongezi marefu sana akanijibu jibu moja tu kisha akatoweka. Nilikeketwa kabla sijakuzaa wewe. Nikabeba mimba hatimaye nikakuzaa. Huko shuleni kwenu wamewadanganya kuwa ukeketaji unamfanya mwanamke asizae au? Wapuuzi waalimu na nyinyi wenyewe wanafunzi. Ndugu, hebu nini? Basi nikabaki nimejiinamia. Mama akatoweka kaondoka zake huku akinitukana matusi kikabila. Nafsi yangu ilipondeka sana na kuamini kabisa kwamba hii zoezi litakuwa gumu sasa. Halikuwa jambo jepesi hata kidogo kuwashawishi watu wale. Basi nikiwa nimejiinamia pale pale, mara nikaisikia sauti masikioni mwangu, kaka Alex, sitaki kukeketwa na sipo tayari, yani nikikeketwa najiua. Ilikuwa sauti ya dada Eliza. Kisha akaondoka. Huyu alizidi kunichanganya. Sikuwa tayari dada yangu ajiue kisa zile mila za kishenzi ambazo hazina maana tena. Hautakufa Eliza. Nilijikuta na jibu hewa kwa sababu Eliza hakuwa mbele yangu tena. Basi nikakumbuka kuwa zilikuwa zimesalia siku 14 tu iweze kufika ile siku ya tukio lile waliloliita la heshima, tukio la ukeketaji.
Ajabu sasa wasichana wengi walikuwa wakilisubiria kwa hamu kubwa. Maskini walitia huruma kwa sababu hawakujua kama hawajui. Mtu wa pili kumfuata alikuwa ni baba yangu mzazi. Nikajaribu kuunda sentensi tofauti, lakini baba hakuonekana kuwa pamoja nami kabisa. Na mara ghafla akanimwagia togwa ambayo ilikuwa katika kikombe kikubwa pembeni yake. Kisha akachukua mkongojo wake aweze kuniadhibu anipige nao. Hapo nikaona isiwe tabu, nikakimbia kuepusha shari. Dada Eliza aliona wakati namwagiwa togwa na kisha kukoswakoswa na ule kipigo cha lile gongo. Nilimuona akilia, akazidi kunitia simanzi, na ilikuwa vyema kuendelea kumuona hata kama anayo huzuni, lakini si kuyaona maiti yake ati amejiua kisa kuwa amekeketwa. Hapana. Ikiwa baba amenikatalia na kutaka kunipiga, mama yangu mzazi naye amenikatisha tamaa. Nini sasa nifanyeje? Je, nikubali kumwona dada yangu akijiua kisa kukeketwa? Nini maana ya elimu niliyoihangaikia miaka mingi kwa ajili ya ukombozi wa kijiji changu? Nini maana ya kukesha kote nilikokuwa nakesha kusoma, hatimaye kufanikiwa kuvaa joho nikiwa nashangilia shahada yangu ya kwanza? Laiti kama Eliza angejiua, basi ni sawasawa sikusoma kabisa na sistahili kuitwa msomi. Basi siku zikazidi kusonga, huku Eliza akizidi kukonda. Mama akasema kuwa mtoto wake hali akashiba. Baba akasema atakuwa amepata mwanaume huyo anamwazia kila muda. Ni mimi tu nilijua Eliza alikuwa anakondeshwa na mawazo juu ya ukeketaji. Nilimtazama mdogo wangu yule machoni, nikamwona msichana ambaye miaka kadhaa ijayo anaweza kusimama kiujasiri na kutetea wanawake na watoto ama jamii kwa ujumla. Yaani yupo kijijini na bado amehisi kuwa ukeketaji si jambo jema. Nikasema liwalo na liwe. Siwezi kuachia dhahabu ile ikapotelea mchangani kwa sababu za kizembe. Na hapo nikaamua kuingia rasmi sasa vitani. Vita dhidi ya watu wanaonijua zaidi ya mimi ninavyojijua. Lakini ilibidi tu iwe vile. Sikujua kama ingekuwa ngumu ya kutoa machozi, jasho na damu. Naam, Alex alifanya nini sasa hapo? Basi baada ya kuamua kuingia kwenye vita ile, ikawa lilikuwa juma moja lililobaki sasa, lakini likaanza kuhesabika siku. Zikawa zimebaki siku 6, mara 5, mara 4 na hatimaye zikabaki siku 3 tu. Aidha Eliza akeketwe kisha ajiue ama nimsaidie asikeketwe na aendelee kuishi. Wazo la kushauri lilikuwa limeshindikana. Sasa nikafikiria wazo mbadala kuwa liwalo na liwe. Nikajiapiza kuwa japokuwa ndo kwanza nimemaliza chuo na sijapata kazi, lakini kwa pesa kidogo ya akiba niliyokuwa nayo, basi nitamtorosha Eliza na kukimbilia mkoa mwingine kabisa. Kisha nikiwa naye huko, tutaanzisha kampeni maarufu ya kupinga ukeketaji wa watoto wa kike. Niliamini kila kitu kitawezekana tu, maana asilimia kubwa ya waishio mjini walikuwa ni waelewa juu ya jambo hili, hivyo wangeweza kutusaidia. Basi nikamshirikisha Eliza juu ya ule mpango wangu thabiti niliyousuka juu ya kumtorosha, kisha tutakuja kuomba msamaha baadaye kabisa, baada ya kuweka kila jambo sawa na kubadili mila zilizopo. Eliza alikuwa tayari kwa lolote na alikubaliana kwa moyo mmoja. Nikamwambia hana haja ya kufanya maandalizi na kubwa zaidi asithubutu kumshirikisha mtu yeyote yule. Nikamweleza kuwa siku inayofuata ndio siku ya tukio lenyewe, tukio la kutoroka. Basi tukaafikiana kukutana majira ya saa 11 kisha kukimbia kuanzia hapo hadi pale ambapo jua litachomozea. Kiapo chetu kikawa kimoja tu, hakuna kurudi nyuma. Basi alfajiri tulikutana. Mambo yalikuwa tofauti na yalivyokuwa. Eliza alikuwa mnyonge sana na hakuonekana tena kama yuko tayari kuondoka. Akasema, nimesikia kuwa wasichana watakaokeketwa ni 44 na mimi ni miongoni mwao. Kaka Alex, Hivi mimi ni asilimia ngapi kati ya hao wengi? Sawa, mimi natoroka, lakini vipi hao wanaobaki? Si wote wanafurahia jambo hili? Na hata hao wanaofurahia ni kwa sababu hawajui madhara ya kukeketwa. Kaka Alex, sitaondoka na sitaki kukeketwa. Nafanya nini sasa? Alizungumza kwa hisia kali, huku mwisho akinitupia swali lile gumu. Basi tuishie hapa kwa leo na tutaendelea katika sehemu nyingine tujue nini kilifuata. Je, aliamua kuondoka au aliamua kukeketwa au nini kitafuata? Karibu katika sehemu nyingine, na kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, na kushauri subscribe ili tutakapoleta video nyingine uweze kupata taarifa. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.